Mara baada ya mchezo wa Tanzania Prison na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, Jemedari Said Kazumari mchambuzi wa soka, yeye amemchana mwamuzi wa mchezo huo kwa kuandika hivi: waliosema waamuzi wa kike wachezeshe wanawake wenzio walikuwa na maarifa makubwa sana. Wakasema kama wanataka kuchezesha wanaume wafanye mitihani ya wanaume na wafaulu kwa viwango vya kuchezesha mechi za wanaume. Ligi ya wanawake inaanza lini? Hawa kina Esther wakachezeshe huko. Jemedari akaendelea kwa kuandika hivi: mpira wa miguu kiasili ni mchezo wa kiume kama ilivyo kwa mpira wa pete. Netball kiasili ni mchezo wa kike. Wanaume kucheza netball ni katika shida ya baadhi yetu tu. Soka pia ni mchezo unaohusisha kugusana mara kwa mara na matumizi ya nguvu pia. Ndio maana kuna mazoezi ya nguvu wakati wa maandalizi. Faulu ni pale matumizi ya nguvu yanapopita kiasi, sio kila mtu akijilegeza au kuguswa akaanguka. Usikute mdada alikuwa anaona wataumizana hawa, kingine nchi imekosa waamuzi kwenye mamlaka kiwanjani. Ila wadada nadhani wamezidi aise, hata wakirudisha watu kwenye mstari anasumbuka. Wacha ligi ya wanawake ianze aise, huyu mi mwamuzi bora wa ligi ya wanawake msimu uliopita. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, yeye akimchana mwamuzi aliyechezesha mechi ya Simba na Tanzania Prison na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Lakini Jemedari akaendelea kwa kusisitiza kwamba goli la John BOCCO sio offside, lile ni goli halali. Yeye amemaliza kwa NB. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.